Sasa ndio hiyo unakuta ana roho ambayo hairuhusu watu kukaa vizuri kwenye ndoa. Ni mwanamke hivi ukimwangalia unasema, "Yeah, this is the woman." Unajua kuna wale wanawake ambao wakipita hivi wanaume wote tunakubaliana.
Yes.
Wanasemaga uzuri uko kwenye macho ya anayetazama.
Yes. Na wanasemaga ni full package.
Ila kuna mwanamke akipita, Kuna mwanamke akipita wote tunasema huyu dada ni mzuri." Wazee wetu zamani walikuwa wanasema kabla hujaenda kuoa kwenye familia, ichunguze ile familia. Siku hizi tunakutana kimjini mjini, yani mmekutana barabarani, sijui whatever, au take time kutafuta kumjua mtu. Cha kwanza sisi tunachowaza, huyu mwanamke niingie naye chumbani.
Yes.
Meanwhile, mtu alitakiwa take time yake kumjua huyo mtu vizuri. Leo watu wameingia kwenye ndoa hawafahamiani, hawajuani yani. Take your time, jifunze kuhusu huyo mtu, mjue. Na ndio maana wanasemaga pia ni vizuri kutanguliwa kwanza na mahusiano ya kirafiki kabla haujaonesha interest ya wazi ya kusema unamtaka huyo mtu, kwa sababu ukishaonesha interest ya wazi kumtaka huyo mtu, kuna namna fulani ni rahisi mtu kuficha ukweli wa yeye ni nani. Vijana, naomba uliangalie hili jambo alafu ulipime kwenye maisha yako, rudi uangalie maisha yako alafu niambie kama pasta anachoongea ni kweli au anaongopa. Mara nyingi kukiwa kuna jambo kubwa sana mbele yako, ndio utagundua hata wanawake ambao walikuwa hawana habari na wewe wanaanza kuwa na habari na wewe. Somehow nafasi za wewe kujiingiza kwenye mapenzi, kwenye tendo la ndoa, yani ni kama unakuwa ni kugusa tu. Why? Ni kwa sababu kama hivyo kuna kwa hicho kitu ambacho kiko mbele yako, unaingia sasa, unakutana na huyo mtu, ama ni mwanaume au ni mwanamke, na zile nafsi zake yeye alizozibeba, vitu alivyovibeba kwenye nafsi yake vinaingia kwenye nafsi yako, kitu ambacho kama ungeenda ukaenda kukabiliana nacho, kama ni kazi, kama ni biashara, bila kukutana na huyo mwanamke au bila kukutana na huyo mwanaume, dili zako zingeenda vizuri, promotion yako ingetokea, vitu gani vingetokea. Sasa kabla haujaenda kwenye hilo jambo muhimu, umekutana na mtu ambaye ana kitu ambacho kitakuzuia kwenda kwenye hilo jambo. Ndio maana watu wakiwaga na mambo serious sana ya maisha wana abstain, wanajiepusha na tendo la ndoa.
Yes. Yes.
Hii ni kanuni ya watu wakubwa kwenye maisha, yaani wale ambao wanafanya real big things kwenye maisha wanajua wakati wa kujitenga. Ukiwa na kitu ambacho ni serious sana, ni sensitive sana cha maisha, achana na hiyo mambo, achana na hiyo mambo, kwa sababu you never know, unakutana na mtu ambaye kitu ambacho umekipambania au umekitengeneza, umefanyaje, ndo kinakaribia kwenda kutokea, then umekutana na mwanamke dakika za mwisho kabisa, unaingia unahusiana naye kimapenzi, then kile kitu kinakufa mbele zako, just like that, just like that. So tumepoteza fursa nyingi sana kwenye maisha kwa sababu tulikuja tuka interact na watu ambao wamebeba hizo roho ambazo sio nzuri.
Aidha kwa kujua au kwa kutokujua pia,
Unajua haukujua, haiweki tofauti yoyote.
kwa sababu haikutakiwa hilo tendo kwanza kutokea.
Yaani ukijirusha kutoka ghorofani kwenda chini utadhurika tu, whether unajua kwamba kuna kudhurika au hakuna kudhurika, madhara yatakupata tu, madhara yatakupata tu.
True, ni kweli kabisa.
So great men wanajua, wanajua kuabstain.
Yes.
Kuna nyakati ni sensitive sana kwenye maisha, ni sensitive sana kwenye maisha. Dini nyingi duniani zina wale watu wanaitwa watawa, eh? Kuna watu wanaitwa watawa.
Watawa ndio watu.
Watawa,
Sorry, mi sielewi, ndio maana nimeona niulize, yani watawa ni kina nani?
yeah, of course. Watawa ni wale jamaa ambao wanakuwa wenyewe hawaoi.
Oh, okay.
Ushaona wale, kwa mfano kwenye dini za East kule, za mashariki unakuta wako watu ambao hawataki kabisa mambo ya mwanamke, na unaona moja kati ya nguvu zao ni kwamba wale jamaa akikaa hivi anaweza akameditate, yani ile kukaa kwenye utulivu akatafakari hata masaa 3, masaa mangapi.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Huwezi hizo nidhamu, huwezi kufanya hicho kitu kama ni mtu ambaye fursa ikitokea tu ya kuingiliana na mwanamke you're there, ya kuingiliana na mwanaume you're there, energy yako inakuwa inapotea potea sana. So wanafanya vile wenyewe, hawataki kujihusisha kabisa na mapenzi kwa sababu wanataka kupreserve zile energy zao.
Yeah.
Kila mtu ana nguvu ya kutosha kuweza kumsababisha kufanya vitu vikubwa sana kwenye maisha, ila tunaipoteza poteza sana tunapoingiliana ingiliana na watu bila discipline. Leo na huyu eneo, ile energy ambayo ingeweza kukusaidia ukafocus kwenye mambo mengine makubwa ya maisha ukafanya, unaipoteza kwa sababu unafungua fungua milango mingi ambayo sio ya muhimu. Yeah.
Wow.